Mtazamaji wa Kariakoo Media, karibu tuzungumze mchezo. Hapa ndipo sehemu pekee kabisa utakapoweza kupata taarifa zote zinazohusiana na michezo na burudani, na hapa ziko taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde zikiwa zikimuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda. Katika taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umetoa tamko rasmi ya kwamba wameachana na mchezaji huyo Israel Patrick Mwenda. Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao kama wao wameweka kwenye social page zao ya kumtakia kila laheri Israel Patrick Mwenda katika safari yake nyingine ya football ambayo anakwenda kuianzisha baada ya kuachana na Wekundu wa Msimbazi hawa Simba Sports Club. Ikumbukwe ya kwamba msimu huu Israel Patrick Mwenda aliongezwa mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia kunako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini mpaka hivi tunavyozungumza uongozi wa Simba umedenied ya kuachana na mchezaji huyo kwa kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025. Kumbuka ya kwamba katika siku ya kilele cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nikiwa namaanisha Simba Day, mchezaji huyu Israel Patrick Mwenda hakutambulishwa katika kikosi ambacho kitakachokwenda kuchuana katika michuano mbalimbali ya Tanzania pamoja na michuano ya kimataifa, nikiwa namaanisha ya tournament ambazo Wekundu wa Msimbazi hawa Simba Sports Club wanashiriki katika michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya kombe la shirikisho. Katika kilele cha wiki ya wanawekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezaji huyu hakuwezwa kabisa kutambulishwa katika kile kilele cha wiki ya wanasimba, nikiwa na maana ya Simba Day. Taarifa zikawa nyingi, tafaruku zikawa nyingi kweli kweli, kila mmoja akitaka kufahamu kuhusiana na Israel Patrick Mwenda yuko wapi na kitu gani haswa ambacho kimemfanya asiweze kuungana na Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao. Lakini pia vile vile unabidi ukumbuke ya kwamba mchezaji huyu aliongeza mkataba mnamo mwaka huu huu wa kuendelea kuitumikia Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini cha kushangaza zaidi ni mchezaji huyo hakuonekana kabisa nchini Morocco, nchini Misri ambako Wekundu wa Msimbazi Simba walienda kutia kambi ya wiki 2 kwa ajili ya kujifua na kutengeneza timu kweli kweli kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Lakini majira ya jioni kabisa mchezaji huyu aliposti katika mitandao yake ya kijamii na kuwatakia kila la heri mashabiki ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia vile vile uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baadaye, baada ya mchezaji huyo kutoa noti ya kwamba anaondoka kunako klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ndipo uongozi wa Simba na wenyewe pia uliingia na kuandika statement ya kwamba rasmi wameachana na mchezaji huyo wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia vile vile ziko taarifa zinazohusiana na mchezaji huyo kuendelea kusalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Unafahamu ni timu gani? Kuwa nasi.